يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقا.
Tufahamu kwamba ni mitihani Allah ametuumba ili tuweze kuangalia. Tukifanikiwa kuiepuka mitihani kama ile, kwa msaada wa Allah tunaingizwa peponi. Ikiwa kama ni shari, kujiepusha na shari ile kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislam anatakiwa aishi hivyo, lakini akikosa jambo akasikitika, anaweza akatoka enda kufanya ushirki. Hajaridhika, hima yake, mapenzi yake mathalan ni mali. Wako watu wangapi wanakwenda kwa waganga, wapiga ramli, lengo nini? Anaona mambo yake yamekataa. Mtume akasema yule mbwa mwitu ana nafuu zaidi kushinda mwanadamu pindi anapokuwa na pupa na papara ya kutafuta mali, kutafuta cheo. Atazunguka, atafanya yote, maadamu lazima awe mheshimiwa katika dini, lazima naye awe fulani na fulani na fulani. Yuko tayari jamii iharibike, yuko tayari hata Waislamu wapambane, yuko tayari kwa lolote, lakini maadamu lake awe amelipata, hilo litakuwa ndio limemshughulisha kwa himma ya nafsi yake. Anatamani mali, lakini Allah ajua mali kwake ni shari. Anamnyima mali, anamnyima mke, anamnyima watoto, anamnyima, anamnyima, anamnyima. Lakini kwa sababu hirsi alokuwa nayo, pupa alokuwa nayo, ni kwa sababu ya kukidhi matamanio ya nafsi yake, anakwenda mbio, atakwenda mpaka kufanya ushirikina. La ilaha illallah. Ikatokea unakwenda kupiga ramli, Allah akaitoa roho yako katikati ya kupiga kwako ramli, utakuwa kwenye hali ya namna gani? Saa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Huenda ukalichukia jambo, huenda ukalichukia jambo, lakini kumbe ndani lina kheri, wewe hujui. Lazima uridhike na kadari ya Allah, uridhike na hali alokuumbia nayo Allah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu wa iyyakum minan nar. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabi Rasulillah, kama mnaofahamu, tupo katika mgongo huu wa ardhi, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuweka katika huu mgongo wa ardhi, akaumba pepo na moto. Kisha akatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqa al-mauta wal hayat, yeye Allah ndiye yule ambaye aliyeumba mauti na uhai, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili yeye Allah subhanahu wa ta'ala awapeni majaribio, mitihani katika mgongo huu wa ardhi, Ni nani yule ambaye atakayefanya matendo mazuri ili aweze kufaulu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yule ambaye atakayefeli na mtihani katika misukosuko ya kimaisha, misukosuko katika ulimwengu huu, katika upande wa dini, upande wa maisha, katika nyanja zote, atakayefeli bila moyo wake kuelekeza kwa Allah tabaraka wa taala, basi mtu huyu anaingia motoni, iyadhan billah. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala katika mitihani hii ambayo aliyokuwa ametuumba nayo, alipotuambia hal ataa ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, ulimpita mwanadamu muda mrefu sana hakuwa ni kiumbe ambacho chenye kutajwa, kwa sababu ndiyo kiumbe cha mwisho kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akaendelea akasema, haka tumemuumba mwanadamu min nutfatin amshajin, kutokana na tone la manii linabtalihi, ili tumpe mtihani. Faja'alnahu samian basira, katika mtihani huo tukaumpa mwanadamu, tukampa nyenzo muhimu sana ambazo nyenzo hizo aweze kuzitumia katika mitihani alopewa na Mola wake, awe mwenye kufaulu. Tukamfanya kuwa mwenye kusikia ili aisikie haki na kuifata, awe mwenye kuona, tukamwekea macho aweze kuiona yale ambayo Mola wake aliyokuwa amempa mtihani ili aweze kuyaendea kwa uhakika wake. Kisha Allah akasema inna hadainahu sabila, kisha tukampa mwanadamu kumbainishia njia mbili, imma shakiran wa imma kafura, imma njia ile ambayo ya haki ya kuweza kujua mitihani aliyopewa na Mola wake, akawa mwenye kumshukuru Mola wake na kufata njia ile, akawa katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa imma kafuran, au akawa mwenye kukanusha kheri ile, akaona mitihani anayoipata ni misukosuko, lakini haitokani na Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu akamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, akawa Allah anamhitimisha kwa kumwingiza katika moto wa Jahannam, iyadhan billah. Ndugu zangu katika iman, hutuba yetu ya leo inazungumzia kipande cha aya Allah aliposema kutiba alaykum qitalun wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Ndugu zangu katika iman, majaribio tunayoyapata na misukosuko tunayoipata na kheri tunazozipata, Allah anatujua zaidi sisi kushinda sisi tunaozifahamu nafsi zetu wenyewe. Allah aliposema hakika tumewafaradhishieni jihadi wa huwa kurhun lakum, lakini kimtabia kimaumbile mwanadamu anaweza akawa mwenye kuchukia. Wa asa an takrahu shay'an, huenda nyinyi katika yale ambayo Allah aliyokuwa amekuandikieni katika maisha yenu mkawa mnachukia jambo fulani kulingana na maumbile ya kibinadamu, kulingana na hali za kibinadamu, ukawa unachukia jambo. Wa huwa khairul lakum, lakini kumbe ni bora kwenu nyinyi. Wa asa an tuhibbu shay'an, na huenda mkawa mnapenda jambo kulingana na maumbile ya kibinadamu, kulingana na matakwa ya kimaumbile nafsi ya mtu, akapenda sana jambo fulani likamuumiza sana jambo lile, au jambo lenyewe Allah hakumjalia alipate, hali ya kwamba nafsi yake inalitamani jambo lile, lakini Allah anasema huenda ukalipenda jambo, kumbe ndani ya jambo lile ikawa na shari kwako wewe. Kwa nini? Allah anajua siri zetu, hali zetu, lakini sisi hatufahamu jambo la namna ile. Ndugu zangu katika imani, kimaumbile ya kibinadamu mwanadamu ametiwa katika nafsi yake mapenzi. Anaweza akampenda mme wake, anaweza akampenda mke wake, anaweza akampenda kijana wake, anaweza akapenda chochote kulingana na tabia ya kimaumbile. Na wakati huo huo anaweza akalichukia jambo, anaweza akalichukia jambo la kitabia ya kimaumbile, lakini Allah ana maslaha zaidi na sisi. La msingi Kwa Muislamu ni kuridhia na hali ambayo aliyokuwa nayo, aliyopewa na Mola wake. Ndio Allah aliposema wa asa an takrahu shay'an, huenda nyinyi mkachukia jambo. Mfano, mwanadamu anaweza akafiwa na mume wake na mke wake na mtoto wake, ikamuuma, ikafika mahala akajiona mtu ambaye hana bahati, au kupotelewa na jambo fulani, akaona kwamba la, mbona nafsi yangu inakwenda si sawa sawa, mbona nampenda mtu fulani, kwa nini Allah kamuondoa? Lakini kuna mbadala kulingana na nafsi kama zile. Rawa al-Imam Muslim min hadithi Ummu Salama radhiyallahu anha, mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, pale ambapo mwanadamu anapohisi unyonge, ima kwa kuondokewa na jambo lake lilokuwa muhimu, mwanadamu akajiona kwamba yeye kapata mapungufu ya kimaumbile kuondokewa na jambo, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametupa silaha ambayo ni dua iliyokuwa muhimu, kwamba jambo fulani ikiwa litakuondoka jambo lile, basi muombe Allah akupe mbadala wa jambo lile kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa al-Imam Muslim min hadithi Ummu al-Mu'minina Ummu Salama radhiyallahu anha, anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ma min abdin tusibuhu musiba, hakuna mwanadamu yoyote akapata madhara ya kupata mtihani, msukosuko wa msiba. Msiba si kufiwa tu, ndugu zangu katika imani. Msiba inawezekana mwanadamu akapata maradhi, ni msiba. Inawezekana mwanadamu Allah akampa mtihani wa kuondokewa na mali yake, ni msiba. Inawezekana mwanadamu akapata mitihani yoyote, sawa wake au wa kijamii, huu ni msiba. Hakuna mwanadamu yote Allah akampa mtihani akamletea msiba. Faqala, akasema, Allahumma, ewe Mola wangu, Allahumma ajirni fi musibati, ewe Mola wangu naomba unipe ujira, nipe malipo yaliyokuwa mema kutokana na mtihani uliokuwa umenipa. Nipe malipo mema kutokana na mitihani ambayo uliokuwa umenipa. Wa akhlif li fi musibati, na nipe mbadala katika ule msiba ambao wewe uliokuwa umenipa. Kama umeniondoshea mke, umeniondoshea mume, umeniondoshea mtoto, umeniondoshea mali, ewe Mola wangu nipe mbadala wa jambo hilo. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipofundisha hadithi hii, qala Ummu Salama radhiyallahu anha, fatufi Abu Salama, akafa Abu Salama ambaye ni mume wake kabla hajaolewa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama nafsi yake kama mwanadamu ikasononeka, akatazama amefiwa na mume wake, hali ya kwamba ana watoto waliokuwa wadogo, watoto waliokuwa mayatima, anaona itakuwaje kimaumbile ya kibinadamu. Akakumbuka kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema fada'autu Allah, nikamuomba Allah ile dua aliyonifundisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa akhlafa li, Allah akanipa kilichokuwa bora baada ya Abu Salama ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akamuoa Ummu Salama. Badala ya Abu Salama akawa ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akamuoa Ummu Salama. Na baada ya kumuoa Ummu Salama, pale pale Allah subhanahu wa ta'ala akajalia watoto wa Ummu Salama wale mayatima wakawa chini ya ulezi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo maumbile ambayo tunatakiwa tuyaige. Huu ndio mfano ambao tunatakiwa tuende nao. Muislamu akifika mahala akapata misukosuko, akapata mitingishiko, lazima arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aridhie na hali aliyokuwa nayo. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Anas ibn Malik kama inda Tirmidhi wa ghayruhu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, Allah anavyowapenda watu wake, anavyowapenda watu, jamii, awe mtu mmoja au wawili au taifa, ibtalahum, anawapa mitihani. Faman radhiya, Yoyote atakayeridhia hali ile na mtihani ule na misukosuko ile, falahu ridha, Allah anamridhia fi dunya wal akhirah. Wa man sakhita, yoyote atakayechukia mitihani kama ile, akaona kwamba kwa nini anateseka, kwa nini ana maradhi, kwa nini mali yake inapukutika, kwa nini, kwa nini, kwa nini, falahu sukhta, Allah anamchukia mtu yule. Lazima mwanadamu awe anajua kwamba anaweza akalipenda jambo lakini ndani yake likawa lina shari, na anaweza akalichukia jambo lakini ndani yake likawa lina kheri. Unaweza ukampenda mwanamke, na ndo jamii ya Kiislamu imeoza kwa hali ya namna hii. Anaweza mwanamme akampenda mwanamke, mke wake wa halali akampenda, lakini yeye anaswali, mkewe haswali. Yeye anafanya mema, mke wake hafanyi mema. Bali mwanamke akafikia hatua akawa katika jamii ni mwanamke aliyekuwa muovu. Sheria, usiganganie mwanamume kwamba huyu mwanamke tumetoka naye mbali, mpe talaka. Sheria inaruhusu, Allah anapenda. Bali inawezekana mwanamke akamchukia mwanamume kwa tabia mbaya aliyokuwa nayo mwanamume. Sheria inamwambia mwanamke afanye khulu, ajiondoe, ili lengo la maslaha la ndoa libaki, litaskunu ilaiha wa jaala bainakum mawaddatan wa rahma. Ndatoa mfano wa kwanza. Katika jamii mwanamume anaweza kumpenda mke wake mapenzi ya dhati, lakini mwanamke akawa siye mwenye kufahamu kama anapendwa, akawa mwanamke ni muovu, na mwanaume akafahamu mke wake si mwema, lakini akaendelea kumshikilia. Hii ni hatari. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari kama inda Hakim fi Mustadraki, thalathatu yad'una Allah fala yustajabu lahum, watu aina tatu wanamuomba sana Allah dua, Allah wape kheri, lakini Allah anawatazama hawafunguli kheri, anawatazama hawapi kheri yoyote wanayoiomba. Hawa Allah kila wanavyoomba Allah hawakubali maombi yao. Allah amewapuuza watu wa aina tatu wa namna ile. Miongoni mwa watu Allah anawapuuza, Allah hawakubali maombi yao, wa rajulun, na mtu ambaye kanat indahu mra'atun sayyi'atun khulqi falam yutaliqaha, mtu ambaye anaishi na mwanamke mwenye tabia iliyokuwa mbaya, kisha mwanaume yule hamwachi mwanamke kama yule. Inawezekana dua zetu tunazoziomba Allah atupe rehema zake, Allah anazizuia kwa sababu tumeshindwa kusimamia hata majukumu ya dhati yetu katika nafsi zetu. Vile vile ndugu zangu katika imani, hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kaja sahaba anaambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah. Hadithi ameitaja Sheikh Albani alayhi rahmatullah fi silsila hadithin sahiha. Mtu mmoja amekuja kwa mtume akamwambia, ya Rasulullah, mke wangu, waqad ikhtalafa alulama kwamba tabia ilikuwa mbaya ni namna gani, lakini alhasil kwamba mwanamke ana tabia mbaya, mumewe ameenda kumshtakia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Talikaha, muache, muache, kama ana tabia mbaya muache. Mtume anamwambia vile. Qala ya Rasul, lakini inni uhibbuha, mimi nampenda. Basi kaa naye. Maana uamuzi wa kubaki na mke wewe ndio unao. Ukitaka unaweza ukamwacha, ukitaka huwezi kumwacha. Maamuzi yale ya mwisho ni wewe ndio muoaji na wewe ndio mwenye kuacha. Kaa naye. Sasa inawezekana tunafanya kheri sana sisi, lakini kumbe Allah hatufungulii milango ya kheri kwa sababu tumekosa maamuzi, kwa sababu tuna mapenzi ya jambo fulani, lakini ndani kuna shari tulokuwa nayo. Ndugu zangu katika imani, vile vile mtu anaweza akapenda mali, lakini hajui kwa sura ya pili kwamba mali ile ni mtihani kwake, inaweza ikampeleka motoni. Hajui. Lakini kitabia, kimaumbile, mtu anakuwa na pupa na mali ile, lakini kumbe ndani Allah anajua siri ya ile mali. Kama angemruzuku mja wake kwa dif'an wahida, pale pale akapata yote mali, kumbe ndani inakuwa ina mitihani. Inawezekana mtu Kitabia akatamani mali akasema uongo, kitabia akapata akatamani mali akaua, kitabia akataka mali au cheo akafanya yote. Rawa al-Imam Tirmidhi alayhi rahmatullah min hadithi Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, ma dhiibani jai'ani ursila fil ghanam biafsadi laha min hirsi al-mar'i ala mali wa min hirsi al-mar'i ala talabu al-mali wa sharafu fi dinihi. Hakuna mbwa mwitu wawili wenye sifa ya njaa wanapovamia katika zizi la kondoo au mbuzi, wanapokwenda mbwa mwitu hana uwezo wa kuua au akala mbuzi mmoja, maumbile yake yanakaribiana na huyo mbuzi, lakini anavyoingia kwenye zizi la mbuzi, zizi la kondoo, anaweza akaua zaidi ya 8 9, lakini kwenye kula hamalizi hata mguu mmoja, kashiba, anaondoka. Lakini ufisadi aliofanya ni mkubwa, haulingani na ile haja aliyokuwa nayo. Ndiyo mwanadamu mwenye sampuli ya kutafuta cheo au kutafuta mali huwa sio mkweli, hamtangulizi Mola wake. Hima yake lazima apate, yuko kwa lolote atakalokuwa, lakini lazima apate. Mtume akasema yule mbwa mwitu ana nafuu zaidi kushinda mwanadamu pindi anapokuwa na pupa na papara ya kutafuta mali, kutafuta cheo, atazunguka, atafanya yote, maadamu lazima awe mheshimiwa katika dini, lazima naye awe fulani na fulani na fulani. Yuko tayari jamii iharibike, yuko tayari hata Waislamu wapambane, yuko tayari kwa lolote, lakini maadamu lake awe amelipata, hilo litakuwa ndio limemshughulisha kwa himma ya nafsi yake. Wa asa an tuhibbu shay'an wa asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Huenda ukalichukia jambo, huenda ukalichukia jambo, lakini kumbe ndani lina kheri, wewe hujui. Lazima uridhike na kadari ya Allah, uridhike na hali alokuumbia nayo Allah. Wako wanaume wangapi wanafanya dhulma kwa wake zao? Masikini wanawake hawajui haki zao za kimsingi, hawajui maskini. Mwanamke ana haki kabisa. Nilizungumza siku moja kwenye msikiti fulani hapa Mwanza, kwenye nasaha za ndoa, nikaambia watu Allah anapenda sana talaka, mpaka kashusha sura kamili, akaita sura Talaka. Allah anapenda sana talaka. Tena ikifika mahala Allah akakuona unatoa talaka ni ibada, talaka ni ibada kama ibada ya swala, zaka, talaka ni ibada. Ikifika mahala penye kustahiki kutolewa talaka, unatakiwa utoe. Watu wakaniambia subhanallah, Mtume anachukia. Nikamwambia hadithi dhaifu, abghadhul halali ila Allah at-talaqa, hadithi dhaifu katika Marasil Abi Daudi, maana kwamba jambo la halali analochukia Allah ni talaka. Nikamwambia si kweli. Allah anasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu laisa alaykum junahun idha talaqtum, nyinyi hamna ubaya mnapoacha. Vipi Allah aseme hakuna ubaya kisha achukie? Talaka ikiwa ina sababu Allah anapenda. Vile vile mwanamke, wanaume wanapokuwa madhalimu, wanawake wanashindwa kujivua, hawajui haki yao. Mwanamke ana haki ya kimsingi kabisa, pindi anapoona mume wake hatendi haki, akapewa nasaha, mwanaume asiende sawa sawa, mwanamke anaruhusiwa kufanya khul'i. Bali inawezekana mwanaume akawa mwema kabisa, mwanaume akawa mwema mwema kabisa, lakini mwanamke nafsi yake akaona lau kama nitaendelea kuishi na mwanaume huyu nitavunja haki yake kimsingi, Allah atanipa adhabu, kwa sababu mwanaume ana haki ambayo mimi natakiwa niitekeleze. Ikiwa mimi sitoitekeleza haki ya mume wangu nitapata dhambi. Ana haki hiyo ya kuweza kujivua, kama alivyokuwa mke wa Thabit ibn Dhahak. Thabit alikwenda kwa Mtume sallam akaambia, Rasulullah, sikwambii kuhusu tabia wala ya kimaumbile kwamba labda mimi nataka nijivue, labda mume wangu ana sura mbaya au mume wangu ana tabia mbaya. Hapana, wala katika dini alhamdulillah kakamilika kila kitu, tunahesabu kwa dhahiri, lakini nafsi yangu imeingia kitu, nikiendelea kuishi naye itakuwa tabu. Mtu akamwambia Thabit, mrudishie haki yake, mrudishie mahari yake. Akajivua, akatoa bustani yake. Kwa maumbile tulioumbiwa nayo sisi, Wanadamu kwa ujumla tunaweza tukapenda jambo lakini ndani likawa lina shari, na tunaweza tukalichukia jambo kumbe ndani yake linakuwa lina kheri. La msingi ni sisi kuridhika na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu katika imani, mifano iko mingi aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Katika upande wa mali tunafahamu kisa cha Qarun alayhi la'natullah. Allah alimgharikisha, ni katika watu waliokuwa karibu na Musa alayhi salatu wassalam, lakini kwa sababu ya mali aliyokuwa nayo ilifikia mahala akatakabbar, ilifikia mahala akaiendesha kinyume na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema inna Qarun kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumun la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin. Inna Qarun, hakika ya Qarun, kana min qaumi Musa, alikuwa ni katika jamaa wa karibu kabisa katika familia ya Nabillahi Musa. Fabagha alaihim, akachumpa mipaka, akavuka mipaka katika mali aliyopewa na Mola wake. Allah anasimulia tulimpa hazina ya mali ya kutosha, funguo za ile hazina, funguo zile kwenda kuingia kwenye hazina store, funguo za kwenda store, wanabeba watu, kikundi cha watu wenye nguvu. Angalia, funguo za kwenda kuingia kwenye hazina ile wanabeba watu wenye nguvu. Wakamwambia watu wake, usifurahi ukapindukia mipaka. Allah hapendi wale ambao wanafurahi kwa kiburi. Yeye kwa sababu ana mapenzi na mali yake, anaona ndiyo utulivu wa nafsi yake, hajui kwamba Allah ndiye muweza juu ya kila kitu. Alichofanya nini? Wanamwambia wabtaghi fima ataka Allah dar al-akhirah, ile mali uliyoipata ile, hebu tafuta radhi za Allah, kuitafuta akhira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau nafasi yako kidogo katika maisha yako ya dunia kana utafuta kheri. Wa ahsan ma fusirat hadhihi al-kalima, hii kalima wala tansa nasibaka min ad-dunya, baadhi ya masalafi ridwanullahi alaihim wanasema hiya al-akfan, ni sanda. Usisahau nafasi yako ya kuandaa sanda yako kwa ajili ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wakamwambia wa ahsin, kuwa na ihsani kwa watu, kuwa na ihsani katika dini, kuwa na ihsani kwa nafsi yako, kuwa na ihsani katika kila hali uliokuwa nayo, lakini usiwe katika miongoni mwa wanaofanya uharibifu, usiwe katika mafisadi. Allah hapendi ufisadi, hapendi watu waovu. Angalia kwa mali alivyokuwa anaipenda, hajui nyuma ya siri ya ile mali ni nini, akavuka mipaka. Qala innama utitu ala ilmi indi, yote haya nimeyapata kwa sababu ya elimu yangu, ujuzi wangu, nguvu zangu, nimepata yote kwa ajili haya. Awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun man huwa ashaddu minhum quwwa wa aktharuhum jamaa. Hivi hajui huyu kwamba Allah aligharikisha waliokuwa kabla yake, watu waliokuwa wana nguvu, wana mali, wana kila kitu. Allah aliwagharikisha kabla ya huyu. Ina maana huu sio mwanzo, wako waliopita kama yeye, waliokuwa wana viburi kama yeye, lakini leo wako wapi? Na Allah haulizwi kwa lile analolifanya kwa watu waliokuwa ovu, haulizwi, kwa sababu anayofanya ni ya kwake yeye, kwa amri yake. Yeye ndiye muumba, anafanya anavyotaka yeye. Kilichofuata nini? Fakhasafna bihi wa bidari al-ardhi, tukamzamisha yeye na nyumba yake katika ardhi. Allah kaita zilzala ya muda tu, sekunde, nyumba, mali, watu wake wote waliokuwa naye wote Allah akawagharikisha. Huyo ndio Allah, huyo ndio muweza juu ya kila kitu. Ndugu zangu katika imani, turidhie na kadari aliyotuumbia Allah, tufurahi kwa yale mema aliyotupa Allah, tuna haki ya kufurahi nayo. Yale mabaya Tunatakiwa kuna haki ya kujiepusha nayo, lakini lazima tuishi baina haya mambo mawili ili tuweze kufaulu. Wa asa an takrahu shay'an, huenda mkachukia jambo kimaumbile yote aliyotuumbia Allah, mkachukia jambo, wa huwa khairul lakum, ni bora kwenu nyinyi, nyinyi hamjui. Wa asa an tuhibbu shay'an, na mnaweza mkalipenda jambo lolote, wa huwa sharrul lakum, lakini jambo lile lina shari kwenu nyinyi. Wallahu ya'lam, Allah anajua, wa antum la ta'lamun, nyinyi hamjui. Kwa lazima tuishi hivyo. Yale anayotupa Allah turidhie na kadari ya Allah. Ndio moja katika nguzo ya imani, an tu'minu bil qadar, kuamini qadari ya Allah kwa hali aliyotuumbia, alichotupa, alichotunyima, vyote lazima turidhie kwa Allah, khairihi wa sharrihi. Khairi inayotoka kwa Allah tuiridhie, tuipende, tuifurahie, na ile shari ya Allah aliyokuwa kaiumba tufahamu kwamba ni mitihani Allah ametuumba ili tuweze kuangalia. Tukifanikiwa kuiepuka mitihani kama ile, kwa msaada wa Allah tunaingizwa peponi. Ikiwa kama ni shari, kujiepusha na shari ile kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislam anatakiwa aishi hivyo, lakini akikosa jambo akasikitika, anaweza akatoka enda kufanya ushirki. Hajaridhika, hima yake, mapenzi yake mathalan ni mali. Wako watu wangapi wanakwenda kwa waganga, wapiga ramli, lengo nini? Anaona mambo yake yamekataa, anatamani mali, lakini Allah ajua mali kwake ni shari. Anamnyima mali, anamnyima mke, anamnyima watoto, anamnyima, anamnyima, anamnyima. Lakini kwa sababu hirsi alokuwa nayo, pupa alokuwa nayo, ni kwa sababu ya kukidhi matamanio ya nafsi yake, anakwenda mbio, atakwenda mpaka kufanya ushirikina. La ilaha illallah. Ikatokea unakwenda kupiga ramli, Allah akaitoa roho yako katikati ya kupiga kwako ramli, utakuwa kwenye hali ya namna gani? La msingi ndugu zangu ni kila mmoja kumwomba Allah ampe mwisho uliokuwa mwema, mwisho uliokuwa mwema. Mwanadamu hana dhamana ya huko anakokuelekea ila kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaweza mwanadamu akafanya amali nzuri kama jaa fi hadithi Abdullah ibn Mas'udi, fayamalu amala min ahli janna, anaweza mtu akafanya matendo ya watu wa peponi, hata yakunu bainahu wa baina aljanna qadri dhiraa, akafanya amali za watu wa peponi ikabaki baina yake yeye na pepo kiasi cha dhiraa moja, dhiraa moja aingie peponi. Fayamal amal min ahli nar, anafanya amali za watu wa motoni, fayukhtam bi, Allah anamhitimisha. Kafanya kheri miaka, muda wa nusu saa, robo saa, Allah anamhitimisha katika watu wa motoni. Allah anatoa roho katika hali ya namna hiyo, unaingia motoni. Wayamal amalan min ahli nar, na mtu mwingine anafanya matendo ya watu wa motoni, hata yakunu baina wa baina nar qadri dhiraa, inabaki yeye na moto kadri ya dhiraa moja. Dhiraa ni hapa ndugu zangu, hii ndio dhiraa. Anafanya matendo ya watu wa motoni, inafika hali kwamba baki yeye na moto kadri ya dhiraa. Kisha Allah anamhitimisha kwa jambo la kheri, kwa jambo la kheri, dakika Allah anamwondosha roho yake, anaingia katika watu wa peponi. Haya yanawezekana na yamefanyika hata wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sahaba mmoja, hadithi ya Anas, Yahudi alikuwa anamtumikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yahudi alikuwa anamtumikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yuko kwenye sakarati al-maut. Mtume anaingia ndani, anaingia ndani. Yule sahaba yuko yeye na baba yake. Hadithi ameitaja Sheikh Albani alayhi rahmatullah katika kitabu Ahkamul Janaiz. Ameingia Mtume ndani, anamwangalia yule kijana wa Kiyahudi yuko kwenye sakarati al-maut. Angalia, lau angekufa pale anaingia motoni bila shaka. Itikadi yetu kila anayekufa akiwa sio Muislamu anakwenda motoni. Mtume anamwangalia yule kijana, anaambia qul la ilaha illallah, sema la ilaha illallah. Yule kijana anapata tabu, uwezo wa kutamka shahada hana. Anamwangalia baba yake, babake anafahamu, anaambia ati Abul Qasim, mtii Abul Qasim. Yule kijana anamgeukia Mtume, hata matamshi anashindwa kuyatoa, kuonyesha kwamba anaukubali Uislamu, yuko katika hali mbaya ya sakarati al-maut. Mtume anakufa yule kijana akiwa Muislamu. Mtume anatoka, wanasema Anas, wallahi hatujaona uso wa Mtume unang'aa. Anasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Alhamdulillah, sifa njema anastahiki Allah ambaye kamuokoa kijana huyu katika moto wa jahannam. Dakika, dakika. La msingi ni kuridhika na kadari ya Allah katika hali zote na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ansur man nasara dina Muhammad. Allahumma ansur al-mujahidina fi sabilika fi kulli makan. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan wa mujahidina fi sabilika fi kulli makan. Ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.